TV1 Nisikiavo ni idhaa ya Kiswahili.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وشفيعنا وأسوتنا وقدوتنا محمد هو وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن سار على نهجهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الكرام السادة الأعزاء، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واعلموا أن التقوى خير زاد للمرء الذي يتزود به في رحلته إلى دار الآخرة. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na mbora wetu mtume wetu Muhammad, yeye na ali zake na masahaba zake, ninawahusieni na mimi nikijihusia nafsi yangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tuelewe kwa hakika ya uchamungu ndiyo maandalizi bora ya mja atakayojiandaa katika safari yake ya kuelekea akhira. Fantilaqan ila khutbatina alyawm nastaftihu khutbatana biqawli llahi ta'ala haythu yaqul: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم، لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ndugu zangu Waislamu, Nimeifungua hotuba yangu ya leo kwa kauli hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni aya ya 11 katika Suratul Hujurat. Aya inaanza kwa wito, Nidau Rahman ila almu'minin, wito wa Allah mwingi wa rehma kwa waumini, kwa waaminifu, kwa Waislamu wazuri. Enyi mlioamini, enyi mlioamini, watu wasiwadharau watu wengine. Huenda wale mnaowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Wala kina mama wasiwadharau kina mama wenzao. Huenda wale kina mama mnaowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Ndugu zangu Waislamu, sehemu ya kwanza ya aya imeanza kwa wito wa kuwaita waaminifu, alafu sehemu ya pili inaanza kwa herufi ya kukataza, la yaskhar, la nahiya, la yaskhar. Hii inaitwa la annahiya, ni herufi ya kukataza. Unapokatazwa na Mwenyezi Mungu jambo, elewa jambo hilo ukilitenda lina madhara. Idha nahaka Allahu bishai'in fa'lam anna irtikabahu iqabun min indillah, satanalu iqab Allah. Idha irtakabta almanhiya satanalu iqab Allah. Elewa utapotekeleza katazo ukalitenda, elewa utapata adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yaskhar qaumun min qaum, watu wasiwadharau watu wengine. Yanhana rabbuna subhanahu wa ta'ala ani sukhriya wal istihza. Mwenyezi Mungu anatukataza tabia ya dharau na kejeli. La yaskhar qaumun min qaum, watu wasiwadharau watu wengine. Usimdharau mtu kwa sababu ya hali yake, usimdharau mtu kwa sababu ya umbile lake, usimdharau mtu kwa sababu ya kabila lake, usimdharau mtu kwa sababu ya taifa lake, usimdharau mtu kwa sababu ya rangi yake. La yaskhar qaumun min qaum asa an yakunu khairan minhum, watu wasiwadharau watu wengine, huenda wale mnaowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Wala nisaun min nisaa, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wale mnaowadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Unamdharau mtu kwa sababu ya uwingi wa mavazi yake, labda amevaa mavazi yasiyokuwa na thamani kubwa, wewe ukamdharau. Umemwona mtu ana umbile labda la ufupi, ukamdharau kwa sababu ya ufupi wake. Mungu anakataza, na hii ni alama ya kiburi. Fa inna sukhriya walihtiqar walistihza min alamati alkibri, kudharau mtu, na kumkejeli ni alama ya kiburi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alkibru, kiburi. Mtume alisema alkibru bataru lhaqi wa ghamtu nnas, kiburi ni kuiziwia haki isidhihirike na kuwadharau watu, ndiyo kiburi, na ndiyo tunakatazwa hapa. La yaskhar qaumun min qaum fa in sakharta qauman fa anta mutakabbirun jabbar, ukimdharau mtu wewe ni mtu mwenye kiburi, na kiburi mafikio yake ni motoni. Wa sahibu lkibri ma'wahu jahannam waliyadhu billah. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum. Hadha annahyu thani, hili ni katazo la pili katika aya hii. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane. Wala talmizu anfusakum, msitukanane. Allamzu walhamzu min almanhiyat. Kuna neno allamzu walhamzu ni kumtukana mtu hali ya kuwa hakuoni. Kuna kumtukana mtu anakuona na hali ya kuwa hakuoni, ndiyo ile alhamzu. Unamtukana mtu kwa ishara. Kisha allamzu ni kumtukana mtu kwa ulimi. Yote tumekatazwa. Allah anasema wailun likulli humazatin lumaza, ole wake yule mtu ambaye anatukana kwa ulimi au kwa ishara. Ole wake, wailun, adhabu kali itakuwa juu yake mtu ambaye anamtukana mtu kwa ulimi au kwa kuashiria hata kwa jicho, adhabu kali itamkuta. Wala talmizu anfusakum, ay la yasubbu ba'dukum ba'dha, msitukanane. Hiyo ni katazo ya pili katika aya. Katazo ya tatu, annahyu thalith, wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Annahyu thalith, wala tanabazu bil alqab. Katazo ya tatu nasema wala msiitani kwa majina, hasa majina mabaya. Msiitani majina mabaya, msipangani pangani majina kwa sababu ya uchokozi au kwa sababu ya kudharauliana, mnaitana kwa majina. Mtu anafika, mtu anaanza kutaja, mnamwona amefika fulani, kwa kijina ambacho akikisikia kitamuudhi. Tunakatazwa, wala tanabazu bil alqab, msiitani kwa majina. Bisa lismu lfusuqu ba'da liman, ni jina baya, ni jina libaya kumuita mtu kwamba ni muovu. Huyu mtu ni muovu, huyu mtu ni mfanya dhambi, huyu mtu ni hivi, baada ya kuwa ni mwaminifu. Kwa mfano, labda mtu anajulikana alikuwa katika maovu fulani anafanya, baadaye akatubu, akawa mshika ibada, Lakini akabakia na ile sifa, mnamuita, mnamwona mzinifu huyo kaingia, unamwona mlevi kaingia msikitini, unamwona fulani kaingia msikitini. Msiitani kwa majina, wala tanabazu bil alqab, bisa lismu lfusuqu ba'da aliman. Msiitani kwa majina, hilo ni jina baya, jina la uovu baada ya iman ni jina baya. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, ambaye hajatubu akaacha hiyo tabia mbaya, huyo ni katika madhalim. Fa inna min akhassi khasais alquran alkarim wa min akhassi khasais ta'lim alislam annaha jaa liyahuthuna ila makarimi alakhlaq linatakhallaqaha waliyamna'na an masawi alakhlaq linatajannabaha. Hakika katika mafundisho ya Uislamu na mafundisho ya Qur'an imekuja kutuonyesha tabia njema ili tushikamane nazo na tabia mbaya ili tuachane nazo. Na ukifungua Qur'ani utakuta kuna aya zinaongelea tabia mbaya na kuna aya zinaongelea tabia nzuri. Ile ambayo inaongelea tabia mbaya ni kwa sababu uweze kuiacha, na ile inaongelea tabia nzuri ni kwa sababu uweze kushikamana nayo. Katika aya zinaongelea tabia mbaya ni hii hapa, tunakatazwa hapa, hamna amri, ni katazo tupu. La yaskhar qaumun min qaum, watu wasidharau wengine. Wala talmizu anfusakum, msitukanani. Wala tanabazu bil alqab, msiitani kwa majina, kwa sababu huwezi kujua yule unayemdharau ana cheo gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hujui. Mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam anasema, rubba ash'atha aghbar madfu'un bil abwab law aqsama ala Allahi la abarra. Unaweza kumuona mtu ambaye amevaa mavazi ya chini sana, mavazi yasiyokuwa na thamani ya juu, mavazi ya kupauka, labda ni mavazi ya kuchanika, nywele zake zimeharibika, mwili wake hauna mafuta, anasukumwa milangoni, akija kupiga hodi anafukuzwa. Huyu mwenda wazimu naye anafuata nini hapa? Lakini Mtume anasema lau aqsama ala Allah la abarra. Huyo mtu pamoja na udhalili wake, akiapa kiapo kwa Mwenyezi Mungu, akiapia jambo, Mungu anaitika pale pale. Kwa hiyo la yaskhar qaumun min qaum, tusidharauliani ndugu zangu Waislamu. Hujui yule unayemdharau ana thamani gani mbele ya Allah, ana cheo gani kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An Sahl ibn Sa'd radiyallahu anhu qala marra rajulun ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala lirajulin bijanibihi ma ra'ayuka fi hadha faqala hadha rajulun min ashrafi almuslimin, hadha rajulun min ashrafi nnas, wallahi inna hadha lahariyun in khataba an yunkaha wa in shafa'a an yushaffa'a. Fasakata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Wa marra rajulun akhar faqala lahu ma ra'yuka fi hadha faqala hadha rajulun min fuqara'i almuslimin, hadha hariyun in khataba alla yunkaha wa in shafa'a alla yushaffa'a. Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam wallahi hadha khairun min mil'i al-ardi mithla hadha. Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anatupokelea kakisa kafupi kwamba alipita mtu fulani mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa amekaa pamoja na mmoja katika maswahaba zake. Mtume akamuuliza yule sahaba wake, unasemaje kumuona huyu mtu kapita? Una fikra yako ni nini kwa mtu huyu? Yule sahaba akamwambia, ya Rasulullah, huyu ni mtu mtukufu, huyu ni mheshimiwa wa watu kabisa, huyu ni patro PDG, huyu ninaapa kabisa, huyu akaenda kuchumbia anapewa mke pale pale, na akitetea utetezi wake unakubalika pale pale. Fasakata Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akanyamaza, hakusema kitu. Akapita mtu mwingine, Mtume akamuuliza, ma ra'yuka fi hadha, unasemaje kuhusu huyu? Yule sahaba wake akamwambia, hadha rajulun min fuqara'i almuslimin, huyu ni mtu katika wa maskini wa Kiislamu, huyu ni katika mafakiri wa Kiislamu, huyu akichumbia hakubaliwi, hata akitetea utetezi wake hautakubaliwa. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akasema, ninaapa huyu naye mdharau ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu, ni bora kujaza ardhi ya watu hawa kuliko ni huyu uliyemtaja. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, uwinje wa mtu usikudanganye. Don't judge a book by its cover, wanakwambia Waingereza. Usikihukumu kitabu kwa uinje wa kijalada chake. Usihukumu kitabu kwa uinje wa kuvertire yake, angalia vilivyomo ndani. Wa fil hadithi almarwi an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama qala lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, Isa ibn Maryam wa sahib Jurayj, wa kana Jurayj rajulan abidan. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam amezungumza kwamba katika zama za wana wa Israel hakuna walioongea wangali watoto wadogo isipokuwa ni watatu. Waliozungumza, waliosema wangali watoto ni watu watatu, hakuna wengine. Mtu wa kwanza ni Isa mwana wa Maryam, na mtu wa pili ni Sahib Juraij. Sahib Juraij maana yake mfuasi wa Juraij. Huyu Juraij alikuwa ni katika wacha Mungu wa zama za wana wa Israeli. Ittakhadha sawma'atan lahu, huyu Juraij alikuwa na kanyumba kake ka ibada. Faatathu ummuhu wa huwa yusalli, mama yake akamjia hali ya kuwa anasali, akamuita ya Juraij, ya Juraij. Faqala Juraij ay rabbi ummi wa salati, faaqbala ala salatihi fansarafat. Wa kana fi lghadi faatathu wa huwa yusalli faqalat ya Juraij, faqala Juraij ay rabbi ummi wa salati, fansarafat. Faatat min alghad faqalat ya Juraij, faqala Juraij rabbi ummi wa salati, faqalat ummuhu allahumma la tumithu hatta yanzura ila wujuhi almumisat. Huyu Juraiju alikuwa ni mcha Mungu sana. Kila mama yake anapokuja kumtembelea anamkuta yumo ndani ya ibada anasali. Mama anamuita, ewe Juraij. Juraij anasema, Mola wangu, nimuitike mama au niendelee na swala? Anaendelea na swala muda wa siku tatu, hamuitiki mama yake kwa sababu ya sala ya sunna. Mama yake akamwombea dua mbaya, akasema, ewe Mwenyezi Mungu, ninakuomba usimfishi huyu mwanangu mpaka aangalie uso za wanawake makahaba. Wakana Banu Israil, na walikuwa wana wa Israil, yatakallamuna an Juraij wa ibadatihi, walikuwa wakizungumzia kuhusu huyu bwana Juraij na ibada zake.
Fakanat imra'atun baghiyun yutamathalu fi husniha, akajitokeza mwanamke mmoja kahaba, mwanamke muovu. Faqalat in shi'tum la aftinannahu, akawaambia wana wa Israeli kwamba mkitaka mimi niweze kumjaribu, nimtie katika majaribu, nitafanya. Wana wa Israeli walikuwa wanamwonea wivu bwana Jureji kwa wingi wa ibada zake. Yule mwanamke kahaba akawaambia, mimi nataka nimfitinishe, nataka nimgusishe tushe. Fata'arradat lahu falam yaltafit ilaiha, lakini mwanamke huyu kahaba alijaribu kumshawishi Juraiji, lakini hakuweza. Huyu mwanamke akatumia mbinu, akatumia plan B, akaenda kwa bwana mwingine mchunga mbuzi. Faatat ra'iyan kana yawi ila saumatihi faamkanathu minhu fawaka alaiha fahamalat falamma waladat qalat huwa Juraij. Yule mwanamke alipomshawishi Juraiju, alipoona kwamba Juraiji hamjali, akaenda kwa mtu mwingine mchunga mbuzi, akamshawishi wakazini naye, akambebesha mimba mpaka alipofika siku ya kuzaa akazaa. Kisha akatangaza mji mzima, jameni, nimezaa mtoto ambaye nimebebeshwa mimba na Juraiju. Faaqbalu ilayhi fahadamu sawma'atahu faakhadhu yadribunahu faqala ma sha'nukum faqala zanaita bimra'atin baghi fawaladat minka. Wana wa Israeli waliposikia kwamba Juraiji kabebesha mimba, wakaenda wakavunja nyumba yake, wakaanza kumpiga. Akawauliza ni nini? Wakamwambia umezini na mwanamke kahaba ukambebesha mimba na akazaa mtoto. Akawauliza Juraiju, aina sabiyu, mtoto yuko wapi sasa? Faatau bihi, wakamleta. Walipomleta mtoto akawaambia dauni usalli, akawaambia Juraij, niacheni kwanza nisali. Falamma faragha min salatihi ata sabiya wa qala man abuka. Juraij alipomaliza kusali akamwendea yule mtoto akamwambia, we mtoto mdogo, wewe kitoto, nani baba yako? Faqala fulanun arrai. Wakamuuliza mtoto, we mtoto nani baba? Kitoto kichanga bado kinazaliwa. Juraij anakiuliza, akakigusa kwenye tumbo, akakifinya tumbo, we mtoto baba yako nani? Mtoto akatamka hali ya kuwa ni mdogo, akasema baba yangu ni fulani mchunga mbuzi. Faaqbalu ilayhi yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi, wananchi wote wakamgeukia Juraiji wakimbusu, wakijipangusha mikono yao kwenye mwili wake, wakachukua mikono yake wanaibusu, wanajipangusha, wanapangusha kwenye nyuso zao wakifurahi. Kisha wakamwambia nabni sauma'ataka min dhahabin, sema tukujengee kanyumba kako, tukajenge kwa matofali ya dhahabu. Faqala aiduha kama kanat, akamwambia sihitaji dhahabu zenu, rudisheni nyumba yangu jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo Juraij alikuwa anataka kudhalilika, lakini kwa sababu ya uchamungu wake Mwenyezi Mungu akamfanyia miujiza, akamsemeza mtoto mdogo. Mtoto wa pili aliyezungumza, mtoto wa tatu huyo, wa pili ni huyu wa Juraij, wa kwanza ni Isa ibn Maryam. Mtoto wa pili, wa marra rajulun sharif ghaniy ala markabin fakhir wa kana as-sabiyu yardi'u fi ummihi faqala al-ummu allahumma ij'al ibni mithlahu.
Alipita mtu mmoja tajiri mwenye mavazi ya kitajiri, mwenye kipando cha kitajiri. Palikuwa mtoto mdogo yuko ananyonya kwa mama yake. Mama yake alipomwona mtu yule akasema, Mwenyezi Mungu, ninakuomba jaalia hiki kitoto changu kiwe kama huyu bosi huyu. Fanadhara ilayhi as-sabiyu wataraka ar-rad'a wa qala allahumma la taj'alni mithlahu. Kile kitoto kidogo hakijaanza kusema, lakini kwa miujiza ya Allah kiliposikia mama yake anasema, ewe Mola nijalie mtoto wangu awe kama huyu bosi. Mtoto akatoa ziwa akamtazama akasema, Mwenyezi Mungu ninakuomba usinijalie kuwa kama huyu bosi. Mtoto akarudia kwenye ziwa akanyonya. Wa atau bijariyatin yadribunaha wa yaquluna zanaiti wa sarakti faqalat al-ummu allahumma la taj'al ibni mithlaha. Baadaye kidogo akapita mwanamke mmoja mtumwa mjakazi, yuko anapigwa, kisha wanapiga kelele, mzinifu, mwizi, wako wanampiga. Mama ya yule mtoto alipoona wanapiga yule mtu akasema, Mwenyezi Mungu usimjalie mtoto wangu kuwa kama huyu mjakazi mwizi mzinifu. Fasamia as-sabiyu falamma sami'a taraka ar-rad'a wa qala allahumma la taj'alni mithlaha. Yule mtoto mdogo aliposikia mama yake kasema vile, akaachaziwa, kisha akamwangalia yule kijakazi akasema, Mwenyezi Mungu nijalie niwe mfano wa huyu mjakazi. Min huna taraja alhadith, tarajaa alhaditha. Kwa hiyo hapa sasa mama na mtoto wakaanza kujibishana. Mama akaona maajabu, katoto akaelewa. Mimi nakaombea dua kawe kama tajiri kanakataa, nakaombea dua kasiri kama maskini kana kubali. We mtoto ni nini? Akakauliza, ma sha'anuka ya walad? Mtoto akamwambia, hadha alladhi qulta an yaj'alani Allahu mithlahu fahuwa rajulun jabbarun mutakabbir. Yule ambaye ninaambia kwamba Mungu anijalie niwe kama yeye, huyu ni mtu jeuri mwenye kiburi. Ndio maana nilisema Mungu asinijalie kuwa mfano wake. Wa hadhihi aljariya allati kanat yuqalu laha saraqat wa zanat fahiya lam tazni faqultu allahumma ij'alni mithlaha. Mtoto akamwambia mama, huyu mjakazi ambaye unasema kwamba Mungu asinijalie kuwa kama yeye, huyu walimzingishia, sio mwizi wala sio mzinifu. Ndio maana nikasema Allahumma ij'alni mithlaha, Mwenyezi Mungu nijalie kuwa mfano wake. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Tuombe Allah msamaha, hakika yeye ni mwingi wa kusamehe. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, usikum maratan ukhra bitaqwa Allahi azza wa jalla, na usieni kwa mara nyingine kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mada yetu ilikuwa katika aya Suratul Hujurat aya 11, anasema ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum, enyi mlioamini, watu wasiwadharau watu wengine, huenda wale mnawadharau wakawa bora kuliko nyinyi. Wala nisaa'un min nisa, wala wanawake wasidharau wanawake wenzao, Asa an yakuna khairan minhunna, huenda wale wanawadharau wakawa bora kuliko wao. Wala talmizu anfusakum, wala msitukanane, wala tanabazu bil alqab, wala msiitani kwa majina mabaya. Bisa lismu lfusuqu ba'da aliman, ni jina libaya baada ya imani kumuita mtu kwamba ni muovu, kwamba mtu ni mfanya madhambi, kwamba mtu ni mdhinifu, kwamba mtu ni hivi baada ya kuwa ni mwaminifu. Waman lam yatub faulaika humu dhalimun, ambaye hajatubu na kuacha tabia mbaya hizo, huyo ni katika watu madhalim waliodhulumu nafsi zao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na kudhulumu nafsi zetu. Ala wasallu wasallimu ala albashiri an-nadhiri Muhammadin biamri tanzili min rabbikum inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام وأعز المسلمين، اللهم انصر عبادك الموحدين ودمر أعداءك أعداء الدين. Mwenyezi Mungu tunakuomba unusuru Uislamu na Waislamu, na angamiza ukafiri na makafiri, na angamiza ushirikina na mashirikina. Mwenyezi Mungu tunakuomba tupe mazuri hapa duniani na utupatie mazuri ya hiyo siku ya Kiyama, na utukinge na moto wa Jahannam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa aqimis salah.